Karibu SeNkoLink. Leo tunakuja tunakuonyesha update ya mfumo wetu wa matokeo. Sasa hivi mfumo wetu wa matokeo una consist 4 in 1, yani kuna kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Kidato cha kwanza wanatumia mtaala ulioboreshwa, wana masomo yao, na vidato vingine vinaendelea na masomo yao kama kawaida. Kwa hiyo tutaingia kufungua, tutaufungua hapo, tutausubiria ufunguke, tutasubiria ufunguke. Hapo ushafunguka. Sasa hapa tulipo ndo home hapa. Hapa anayehusika kujaza matokeo shuleni kwako ndo atakapo husika napo hapa kupatumia. Cha kwanza ataanza na kusajili shule. Atabonyeza hapa hivi, tunasema tunajaza halmashauri. Hapa tunajaza wilaya, wilaya iliyokuwepo. Hapa tuandike Butiama. Butiama shule tuandike nyumba ya Mungu hapa. Nyumba ya Mungu. Haya, tukifika hapo kwenye mtihani hapa, wewe inabidi tu uandike aina ya mtihani tu. Mfano labda ni terminal. Terminal usiandike kidato. Mfumo wenyewe utachakata kwa kidato. Terminal let's say labda amefanya Juni. Utapiga enter. Hapa namba za mtaaluma utaandika, kufunga na kufungua shule utaandika. Hizi taarifa tunazojaza hapa zitakaa kwenye ripoti na kwenye printing view. Let's say hapa jina la mkuu wa shule, ngoja niandike mimi mwenyewe. Hapa kidato, sio lazima kuandika mwaka, utaandika. Idadi ya wanafunzi sio lazima kuandika, muhula utaandika hapa, labda muhula wa pili. Haya, baada hapo utarudi home. Baada hapo sasa utaingia kwenye kidato unachotaka kujaza matokeo yake. Mfano unaweza kuingia form 1 ukajaza. Mfumo wetu tunatuma na SMS kwa wazazi. Kwa hapo utaandika namba za simu. Hapa hautakiwi kuanza na sifuri, hata ukiandika sawa, lakini unaweza tu kaandika namba ya mwanafunzi, ya mzazi wa huyo mwanafunzi. SA ziwe 9 sifuri itajiandika. Ukipiga enter sifuri inajiandika yenyewe. Hapo andika namba ya mtahiniwa, hapa jina lake huyo mtahiniwa husika. Haya, hapa hivi utaandika sex, kama wa kiume utaandika M, kama wa kike utaandika F. Hapo utajaza marks zake sasa. Sasa unapodili napo wewe ni hapa kwenye kujaza marks tu. Hapa utajaza marks za mwanafunzi, masomo anayesoma. Ukimaliza unarudi home. Utaenda kwa form 2 hivyo hivyo, form 3 hivyo hivyo, form 4 hivyo hivyo. Form 2 wao na masomo yao. Kutakuwa kuna civics hivyo na kuendelea huko. Baada ya hapo utaenda labda kwenye SMS ili baadaye utume. Kwenye SMS kwa hapo utachagua kidato hapa. Chagua kidato, ukichagua ya form 1 watakuletea list ya form 1, ukichagua form 2 watakuletea list ya form 2, ukichagua form 3 watakuletea list ya form 3, ukichagua form 4 watakuletea list ya nini? Ya form 4. Kwa hiyo hapo unachotakiwa wewe ni kusave tu. Kwa mfano ya form 1 utasave. Na kwenye kusave tuna save as Excel ili kwenye software pale uweze kutuma matokeo yake. Kwa hapo hapo tu macro ili nisha save moja. Kwa hapa unaweza kusema kwamba unaweza tukasema ni form 1, na unaweza kusema SMS form 1 hapo, afu ka save. Hapa sema mimi nipo form 4 nimeandika form 1, lakini haina shida. Kwa unaweza ukasave Wewe mwenyewe unachoona kwako itakuwa sawa, yani utakuwa sawa kuikumbuka wakati unataka kutumia software kutumia nini SMS kwa wazazi. Haya, baada hapo utarudi home, utaingia kwenye ripoti. Kuna ripoti inaonekana kama ilivyo. Kwa hivyo vitu hivyo vijaza pale, form 1, shule hii hapa, mji, muhula, mwaka, vipo hapa. Sasa hapa wewe ukiwa mara ya kwanza kutumia bidi create folder. Utabonyeza create folder, itakwambia bwana folder ipo created. Kwa hiyo ili kuiona hiyo folder, utaingia kwenye kompyuta yako, utaenda kwenye this PC, yani local disk C pale. Kwa local disk C utabonyeza user, utabonyeza public. Utakutana na hii faili hapa ya SeNkoLink. Ukifungua ndani utakutana na folder, kuna form 1 hapo, kuna form 2, form 2, kuna form 3 na kuna form 4. Hizo hapo hazina ripoti kwa sababu sijazi save hapo. Kwa hapa wewe utachagua kidato ambacho unataka kusave. Mfano nataka kusave za form 3, kwa utachagua hapa kidato form 3, utabonyeza generate report, mfumo wenyewe utaanza kugenerate report. Generate report moja mpaka ya mwisho. Sababu mfumo hapa una uwezo wa kuchukua wanafunzi 515, lakini utagenerate report ambazo umejaza. Mfano kwa form 3 hapa ulijaza kama wanafunzi 18 kama sikosei, utatengeneza 18 au kama utajaza 20 itakuwa 20. Itakuja hii message hapa, utabonyeza neno end. Baadaye ukija hapa kwenye folder ya form 3 utakutana na ripoti za form 3. Hapa kwa sababu ni sijaandika jina la mwanafunzi, au ukiandika jina la mwanafunzi, jina la mwanafunzi itatokea. Na hapa kwenye kwa student form 3 itakaa jina la mwanafunzi kama unavyoona hapo. Kama unavyoona, ngoja tuende na hii ya pili tuione, haifanani kabisa na ya kwanza. Haya, baada ya hapo ukiwa hapa hapa na hapa nilisema kule ni kusajili aina ya mtihani hutakiwi uandike. Hutakiwi uandike kidato. Kwa ukija hapa kidato kijitengeneza chenyewe. Hapo ndo home. Baada ya hapo kuhusu tabia hapa nilichokifanya ni kwamba ukiwa kwenye report form pale ukichagua kidato basi majina yake ndo atakuja huko kwenye tabia. Kwa tabia hizi kwa form ukijaza labda kwa self kwa wanafunzi wa form 1, hizo zitatumika kwa form 2, hizo zitatumika kwa form 3, hizo zitatumika kwa form 4 kwa sababu tunajazaga tu hapo. Haya, baada ya hapo utaingia kwenye printing sasa. Printing result. Hapa una print matokeo kwa ajili ya kuyabandika. Na hapa sasa wewe utachagua kidato ambacho unataka. Kwa mfano hapo hiyo ipo form 1 na hapa yale yote nakuja najiandika hapo kwamba form 1 terminal examination, jina la shule, na nakuja najibandika na nani na wilaya. Kwa hapo utachagua kidato, leo utachagua form 2 itakaa hapa. Kwa hapo utasave tu kawaida manually kwamba utachagua let's say hapo utasema form 2 printing view, utasave tu form 2 nilikuwa nishaisave. Kwa hapo utasave PDF. Tuifungue tuione hapa, takubali kwa sababu mimi mara kwanza nilitengeneza, nitajisave. Kwa matokeo kama haya hapa ndo utabandika haya. Kwa kama wanafunzi hapa inakuwa na peji 9 kwa sababu wanafunzi ni 515. Kama wanafunzi wako hawajafika 515 unaweza ukaikata. Ukakata isitoe yote. Kwa hapo utachagua kidato chochote unachokitaka kitaleta, na masomo yatakuwa tofauti kulingana na kidato. Haya, baada ya hapo kwenye printing unakuja kwenye summary. Hapa kwenye summary napo utachagua kidato. Let's labda unataka form 2. Utachagua form 2, itakuletea summary za form 2. Hapo kuna masomo wasichana na wavulana waliopata daraja zile A, B, C, D na F na subject GPA. Haya, kwa baada ya hapo hapa napo utasave kulingana na kidato unachokitaka. Kwa Utasave mfano hapa tutasema printing view, let's say hapa printing view form 2 printing view, let's say hapa form 2 printing view hii hapa ipo hapa. Kwa nitaifuta tu hii, nitabonyeza enter, itakubali, itafunguka hapo. Nitasave, nitaweka direct. Kwa hapa ilipo hapo unaweza ukabonyeza print, ukaiprint, inaonekana kama hivyo unavyoiona, ukaiprint ukaenda kubandika kwa wanafunzi. Kwa na hapa itajiandika yenyewe, yani kidato. Wakati tunachagua kidato hapa juu itaandika. Kwa mfano kama ukichagua form 2 itaandika form 2, ukichagua form 3 itajiandika form 3, ukichagua form 4 itajiandika form 4. Hivyo ndio jinsi ya kutumia mfumo wetu updated, mfumo wa matokeo. Karibuni nyote SeNkoLink. Ukihitaji huu mfumo tupigie au tumie SMS WhatsApp namba hiyo hapo 0652372705 kwa maelezo zaidi. Chao.